Wanasimba, labda nikwambieni jambo moja. Sio watu wa Simba ni wapole sana, alafu ni watu tunaojua bori na ni watu tusiokuwa na miemko, lakini kuna wenzetu wanatuferisha kwa 99%. Kama kule kujisemea mdogo wangu Mandala, bahasha zinatoka kuisema Simba vibaya. Sasa naamini kweli inawezekana. Ukimwangalia Ponjolo alipotoka tu kaja kufanya vitu vya ovyo vya ovyo, lakini akafika mbali, akasema siku ya ufunguzi mgeni rasmi awe msemaji wa Ngogwe, ndo aje awe azindue hilo basi. Sasa unakaa unamwangalia Ponjolo, wewe Ponjolo kusafiri tu timu inapokwenda unashindwa. Haya, tuseme muda pana kushinda Morogoro, acha Morogoro, Simba imecheza mechi bora zaidi ambayo mie niliifuata mpaka Moroko. Mechi imecheza ilikuwa dola 1200 tu. Dola 1200 mpaka Moroko. We Ponjolo, kama una uchungu na Simba, lakini acha kule Moroko, labda kwa Twiga kule tunaweza sisi. Wewe Zanzibar, tumerudia Zanzibar, pamekushinda. Zanzibar pamekushinda. Unakaa unazungumzia gari. We mbona unamiliki Passo ambayo mimi hata unipe leo nenda mjini na kurudi siwezi. Kwa brandi yangu kuendesha Passo kama ile imechoka, siwezi. Ya familia Passo imechoka namna ile siwezi. Sasa wewe unataka mtu kajitoa kanunua basi la kifahari ambayo humu kwenye klabu iko moja tu inayotumia. Unakaa we Ponjolo. Yaani hata kama umepewa hela basi unawafanya watu wajinga kweli. Ukiangalia hamna mwana Simba hata mmoja aliyokusapoti. Wote tunatakiwa tumwangalie huyu Ponjolo kwa macho mawili. Wasaliti sasa, albadili inakuja, wasaliti wanajitokeza hadharani. Ukimsikiliza yale maneno yake yote ni anatuvuruga. Simba inakwenda kwenye ubingwa, lakini watu wanapewa bahasha kutuvuruga. Simba siku zote ya nguvu moja haifungwi. Simba imerudi nguvu moja. Mechi zimepigwa tatu mfululizo na Ngogwe. Ngogwe anaomba yeye radhi, moja anakufa, anatukabidhi kikombe mwenyewe. Kwa hiyo umekaa leo hii unacheza na Azamu, unaangalia Azamu yani apate pointi moja, labda mwamuzi awe upande wao. Unamwangalia Ngogwe kutoka kwetu mtihani. Tunakwenda kucheza hapo nusu fainali, uwasikii. Tunamtaka mai wetu, hawatakiwi na huenda wakajivunja. Sasa watu wanapewa bahasha waje kutuvuruga. Wanapewa bahasha kujisemea Mandala. Wanapewa bahasha waje kutuvuruga. Wana Simba tusivurugike. Muhindi inatakiwa tumweke mbali na Simba. Akae mbali na Simba. Anakuja kutuvuruga. Wasaliti ni wabaya. Hata marehemu Anskopu alikuwa anasema anaweza kutembea na rungu, wale wasaliti wote anawapiga marungu. Kwa hiyo msaliti kaonekana huyu. Akae mbali na hii timu, mbali, asitusogelee karibu kabisa kabisa. Angeyasema haya maneno yule mwanamke wa Yanga yule sijui nani kasema kitu kidogo tu, balaa uliona hatari. Kwa hiyo ina maana huyu akae mbali na sie. We mtu unajitaja unataka basi sijui We ukiingia uwanjani sijawahi kukuona VIP hata siku moja, unakaa mzunguko, choka mbaya, kabwela, fukara kabisa. Vipi bwana? Wana Simba, labda nikwambieni jambo moja. Sio watu wa Simba ni wapole sana, alafu ni watu tunaojua bori na ni watu tusiokuwa na miemko, lakini kuna wenzetu wanatuferisha kwa 99%. Kama kule kujisemea mdogo wangu Mandala, bahasha zinatoka kuisema Simba vibaya. Sasa naamini kweli inawezekana. Ukimwangalia Ponjolo alipotoka tu kaja kufanya vitu vya ovyo vya ovyo, lakini akafika mbali, akasema siku ya ufunguzi mgeni rasmi awe msemaji wa Ngogwe, ndo aje awe azindue hilo basi. Sasa unakaa unamwangalia Ponjolo. Wewe Ponjolo kusafiri tu timu inapokwenda unashindwa.
Haya, tuseme muda pana kushinda Morogoro. Acha Morogoro, Simba imecheza mechi bora zaidi ambayo mie niliifuata mpaka Moroko. Mechi imecheza ilikuwa dola 1200 tu. Dola 1200 mpaka Moroko. We Ponjolo, kama una uchungu na Simba, lakini acha kule Moroko, labda kwa Twiga kule tunaweza sisi. Wewe Zanzibar, tumerudia Zanzibar, pamekushinda. Zanzibar pamekushinda. Unakaa unazungumzia gari. We mbona unamiliki Passo ambayo mimi hata unipe leo nenda mjini na kurudi siwezi. Kwa brandi yangu kuendesha Passo kama ile imechoka, siwezi. Ya familia Passo imechoka namna ile siwezi. Sasa wewe unataka mtu kajitoa kanunua basi la kifahari ambayo humu kwenye klabu iko moja tu inayotumia. Unakaa we Ponjolo. Yaani hata kama umepewa hela basi unawafanya watu wajinga kweli. Ukiangalia hamna mwana Simba hata mmoja aliyokusapoti, wote tunatakiwa tumwangalie huyu Ponjolo kwa macho mawili. Wasaliti sasa, albadili inakuja, wasaliti wanajitokeza hadharani. Ukimsikiliza yale maneno yake yote ni anatuvuruga. Simba inakwenda kwenye ubingwa, lakini watu wanapewa bahasha kutuvuruga. Simba siku zote ya nguvu moja haifungwi. Simba imerudi nguvu moja. Mechi zimepigwa tatu mfululizo na Ngogwe. Ngogwe anaomba yeye radhi, moja anakufa, anatukabidhi kikombe mwenyewe. Kwa hiyo umekaa leo hii unacheza na Azamu, unaangalia Azamu yani apate pointi moja, labda mwamuzi awe upande wao. Unamwangalia Ngogwe kutoka kwetu mtihani. Tunakwenda kucheza hapo nusu fainali, uwasikii. Tunamtaka mai wetu, hawatakiwi na huenda wakajivunja. Sasa watu wanapewa bahasha waje kutuvuruga, wanapewa bahasha kujisemea Mandala, wanapewa bahasha waje kutuvuruga. Wana Simba tusivurugike. Muhindi inatakiwa tumweke mbali na Simba, akae mbali na Simba, anakuja kutuvuruga. Wasaliti ni wabaya. Hata marehemu Askofu alikuwa anasema anaweza kutembea na rungu, wale wasaliti wote anawapiga marungu. Kwa hiyo msaliti kaonekana huyu. Akae mbali na hii timu, mbali, asitusogelee karibu kabisa kabisa. Angeyasema haya maneno yule mwanamke wa Yanga yule sijui nani kasema kitu kidogo tu, balaa uliona hatari. Kwa hiyo ina maana huyu akae mbali na sie. We mtu unajitaja unataka basi sijui hey. We ukiingia uwanjani sijawahi kukuona VIP hata siku moja, unakaa mzunguko, choka mbaya, kabwela, fukara kabisa. Vipi bwana?